Leo tumekuwa na mkutano kwa njia ya kompyuta na rais ametupatia mwongozo vile tunapaswa kufanya. Mimi nimekuwa pale, rais ako ng'ambo alikuwa pale. Hiyo kwanza ndio imenichelewesha. Mawaziri wote ambao wanahusika, waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa uchukuzi na waziri wa usalama wa taifa. Na tumesema ya kwamba leo saa 10 hao mawaziri ambao nimetaja wakutane na washikadau wote katika hiyo sekta ya uchukuzi na sekta ya mafuta, matatu owners, industry people. Leo wakutane pale katika wizara ya uchukuzi, lakini waziri wa hazina ya taifa akuwe pale, waziri wa uchukuzi akuwe pale, waziri wa usalama wa taifa akuwe pale, na waziri wa kawi akuwe pale. Tuzungumze, tuone ni lipi tunaweza fanya zaidi ya ile ambayo tumefanya ili tudhibiti hiyo bei isiumize wananchi. Okay? So it is unpatriotic for any person because of political interest to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya so that to bring down the price of oil.